Shalom, shalom, mtu wa Arusha. Mungu akubariki tena kwa wakati huu, na nimekuja kwako kukutangazia neema iliyopatikana tena Arusha. Wewe mtu wa Arusha na vitongoji vyake, pamoja na mtu wa Moshi, mtu wa Babati, mpaka hata Dar es Salaam na kila kote, kila mahali uliopo hapa Tanzania. Nataka nikwambie neema ya Mungu imepatikana tena Arusha. Ni siku 15 ya maombi, ya ukombozi, ya uponyaji, ya unabii, ya matendo makuu ya Mungu ambaye Mungu ataonekana ndani ya siku 15. Mahali popote ulipo, una mgonjwa, una mtu anateseka, tunapatikana au tutakuwepo ndani ya Arusha mjini. Haijalishi dini au dhehebu yako, watu wote mnakaribishwa kuanzia Jumapili hii tarehe 6 mwezi wa 10 hadi Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 10 2019. Ni yule yule mtumishi wa Mungu ambaye wengi mlibarikiwa kutoka sehemu mbalimbali Arusha, Babati, Moshi na sehemu mbalimbali kuja kubarikiwa, na Mungu amenileta tena Arusha. Ni Apostle PKE kutoka Dar es Salaam. Mungu amenileta tena Arusha katika siku 15. Tutaomba, tutaabudu, tutashuhudia matendo ya ajabu ya Mungu. Nataka nikwambie, hata naye umwa namna gani, yupo Yesu mtenda miujiza atakayeweza kupona. Kumbuka ujumbe kuu ni hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Tuko EAGT Bonde la Baraka. Kumbuka hatuchagui dini wala dhehebu, watu wote wanakaribishwa. Ukumbi wa jengo la Bonde la Baraka itafanyika jengo la kukupokea kwa ajili ya muujiza wako. Tuko EAGT Bonde la Baraka na tunapatikana Sakina Bamakambi. Mahali popote unaweza kutokea kwenye mji wa hapa Arusha mjini, njoo paka Sakina, kibanda cha maziwa mbele kidogo utaona Bamakambi, alafu fuata ule mtaa unaoshuka na ukuta wa jeshi, utaona kanisa kubwa ya EAGT Bonde la Baraka. Nitakuwepo pamoja na wenyeji wangu, wazazi wangu, mtumishi wa Mungu mchungaji Marco Aule na mchungaji Matilda Aule. Waimbaji wengi watakuwepo na Mungu mtenda miujiza ataonekana. Watu wote wanakaribishwa. Ukipata habari hii, sambaza na mtu mwingine, tangazia na mtu mwingine, ni kwa sababu ni wakati wako. Kumbuka unaweza pia kutupigia simu kwa ajili ya maelekezo mbalimbali au kutuma SMS, au pia unataka maombi kwa njia ya simu, tumia hizo namba inayopita chini ya skrini zako, na Mungu mtenda miujiza atafanya jambo kwa maisha yako. Naitwa Apostle PKE, ninakukaribisha na Mungu akubariki. Shalom. Kumbuka kila siku ni kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, na Jumapili ibada kuu inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kila siku saa 4 asubuhi tutakuwa tunakutana mtu moja moja mpaka saa 8 saa 9 alasiri kabla ya ibada. Karibu na Mungu akubariki. Shalom.
Baotelo wana ezobundisa bomoi na bino.
The fire of the Holy Spirit.
Moto ya Molimo Santu, moto ya Molimo Santu
The fire of the Holy Spirit has already started ministering in your life.
esi ebandi kosala na bomoi na bino.
And something is going to happen right now in your body.
Eloko moko ekosalama sikoyo na nzoto na bino.
Something is going to happen right now in your life.
Eloko moko ezosalama sikoyo kaka na bomoi na bino.
You cannot sleep in the night.
Okoka kolala na butu te.
You cannot have a good time in the night.
Ozwaka ntango malamu ya kolala te na butu.
Because every time when you want to sleep,
Ntango nyonso soki olingi olala,
there is something can come to disturb your night.
eza na eloko moko ezoya kobebisa bomoi na yo.
And you need your breakthrough also in your life. You need also a breakthrough.
Oza na posa mpe ozwa elonga na bomoi na yo.
Because I'm seeing in a dream.
Po nazomona na ndoto
It was a water.
ezalaki mai,
And I see someone with a ring.
mpe namoni moto moko asimbi bague.
God is telling me there is a covenant following your life.
Nzambe azoyebisa nga eza na alliance moko ezolanda vie na yo.
But right now, by fire, by thunder, I break it.
Kasi sikoyo na moto mpe na kake, nabuki yango, nabuki yango,
I break it. Hey, I break it.
nabuki yango.
I break it.
Nabuki yango.
Fire!
Moto.
Please help her to come here.
Bosunga ya mata ya likolo.
Masekerebo. Say today is my day.
Loba lelo eza mokolo na.